Ebana, habari pasi na shaka yoyote, uko salama salimin pale pale ambako wewe upo na pasi na shaka uko sehemu salama na nzuri ukiwa unanifuatilia moja kwa moja. Unaweza ukaniambia uko wapi hivi sasa na unanipataje? Sauti hii inakufikia hapo ukiwa na usikivu wa aina gani? Unaweza ukanieleza hilo moja kwa moja pia, lakini kwa mara nyingine tena nikwambie karibu tuweze kuungana na nimerejea. Hii ni mara baada ya changamoto kadhaa zilizoweza kutokea na baadhi ya watu pia waliweza kuulizia yu wapi Kevin Novat, na Kevin Novat nimerejea sasa moja kwa moja katika kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo zinazojiri hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia kunako medani za kimataifa nako pia huweza kutazama. Yako mengi ambayo yamejiri. Niwashukuru wote ambao tulishirikiana kwa pamoja kuweza kukuletea taarifa hizi mbalimbali na pasina shaka yote hivi sasa mambo yanakwenda vizuri. Kuna mambo ya FCC dhidi ya Young Africans, kuna mambo ya GSM na logo kwa maana ya timu 15 zimekubali, lakini Simba ndio bado. Labda nianze story yangu kwa kifiche kidogo. Real de Madrid, Barcelona na Athletic Bilbao zilikataa kuidhinisha mpango uliopendekezwa na ligi kuu ya Hispania yaani La Liga kuuza asilimia 11 ya mapato kwa kampuni ya uwekezaji ya Marekani inayoitwa CVC kwa miaka 50 ijayo. Klabu hizo kubwa tatu na UD Ibiza ambazo zinaungwa mkono kwa shirikisho la soka la Hispania zinadai kuwa kukubaliana kwa mpango huo ni kuweka rehani kati ya baadaye ya klabu hizo na kwamba mpango huo si tu ukiukwaji wa kanuni za msingi za sheria za michezo nchini humo, lakini bali ni pia katiba ya La Liga. Mpango huo ulipitishwa na klabu 37 kati ya 42 zinazoshiriki La Liga na ligi daraja la pili, huku klabu moja ambayo haijajulikana ikiamua kutokupiga kura. Mbali na hoja hizo, klabu hizo tatu pia zinadai La Liga inatumia kipindi cha kuyumba kiuchumi wa klabu za barani Ulaya kupitisha mpango ambao utazipatia klabu zinazoidhinisha mgao huo awali wa euro 400 milioni chini ya mpango huo unaoitwa Project Impulsa. Lakini klabu hizo pia tatu hazikuwa mikono mitupu wakati wa kupinga mradi huo. Zilijaribu kuziandikia klabu nyingine kuzielewesha kuhusu athari za Project Impulsa na kupendekeza mradi mwingine na Project Sustainable ambayo zinaungwa mkono na JP Morgan, benki ya Marekani, na HSBC, moja ya benki kubwa duniani. Nasema mpango huo ambao pia ni euro 2 bilioni na wa miaka 25 wa riba ya kiwango cha asilimia 2.5 hadi 3 ni wa muda mrefu, endelevu na haki ya kisheria, itakuwa ni bora kwa miaka 15 zaidi ya huo wa CVC. Nimetanguliza muhtasari huo kuonyesha mambo mengi kwamba kumbe shirikisho la soka Hispania linapingana na La Liga kuhusiana na mpango huo wa kuuza asilimia 11 za mapato ya haki ya TV kwa miaka 50, kwamba kumbe swala la uuzaji wa haki hizo si tu unazihusu klabu za La Liga bali hata ligi daraja la pili ambazo ni wanahisa wa La Liga, kwamba kumbe kampuni kubwa zinaweza kutumia hali ya kuyumba kiuchumi kuweka meza ya dau ambalo linaweza kukubalika bila ya kuruhusu akili kufanya kazi kidogo, kwamba kumbe ukipinga mradi fulani ni muhimu kuwa na mbadala, kwamba ili kupitisha klabu zinakuwa na ufahamu mkubwa na pendekezo la mradi. Kwa maana moja au nyingine, sakata hilo la Hispania ambalo sasa limefikia mahakamani lina uhusiano fulani na sakata la udhamini unaosababisha utata kampuni ya GSM kwenye ligi kuu Tanzania. Kwa kutokufikiria kwa kina, unaweza kuibua jibu jepesi la tu kwamba cha msingi ni fedha na si kujua kwamba kina mapana kuhusu mkataba unaowasilishwa na klabu za ligi kuu, na kwa maana nyingine ligi daraja la kwanza ambazo zinatakiwa kuwa na hisa katika bodi ya ligi, kwa kuwa hata kama mkataba unahusu udhamini wa ligi kuu pekee, ni lazima kwa kiasi fulani unufaishe ligi ya chini yake ambayo huingiza timu ligi kuu. Sitazungumzia ni kwa jinsi gani, lakini akili ya haraka haraka inaona hilo. Simba ambao ilipiga kura ya kupinga mradi huo si kwamba haitaki GSM idhamini ligi kuu, bali inaona utata ambao ni muhimu kutolewa maelezo ya kina kabla ya kuidhinishwa. Ni wazi kuwa ushirikishwaji baadhi ya wafanyakazi wa GSM Katika uendeshaji wa klabu ya Yanga na pia udhamini wa ligi nzima lazima uitishe Simba, na hofu hiyo ni dhahiri hata kama wahusika hawatashiriki katika vitendo ambavyo Simba wanaona vinaweza kuathiri mpira wa matokeo yake. Ni lazima kuwe na mipaka kati ya watendaji wanaohusika na usimamizi wa udhamini wa ligi kuu na wale wanaohusika na udhamini wa club, angalau ile hofu itapungua. Lakini GSM ni mdhamini wa jezi ya Young Africans, wakati mdhamini kama huyo wa Simba ni Vunja Bei ambaye ana haki pekee, exclusive right Simba, yaani Simba ikija na mdhamini mwingine ambaye ni Bank, TFF au bodi ya ligi zitakuwa tayari kuachilia iweke nembo yake kwenye jezi yake, huku NBC ikiwa bega moja. Hebu angalia ile VVIP ilishikwa na TFF siku ya mechi ya Simba na Yanga, na wenyeji Simba kualikwa, mabega yote mawili sasa yamechukuliwa na TFF na bodi ya ligi. Fursa kwa klabu kutengeneza fedha zake binafsi ziko wapi? Kuna hoja nyingine ambazo zinahitaji mjadala ya kina ili kufikia uamuzi ambao utafungua macho zaidi ya klabu kujua fursa zilizopo katika kushiriki ligi kuu badala ya kusubiri kuletewa chakula kama sahani ya dhahabu. Real de Madrid na Barcelona ni klabu kubwa ambazo zinaeleza fursa, nguvu yao na kuvuta fedha nyingi zaidi ya zile zinazoweza kuwekwa mezani na La Liga. Tunaliangaliaje Simba katika kutaka maelezo ya kina udhamini wa GSM? Au tunakimbilia kupiga kura ya kuonyesha wengi ndio waliopitisha na si kile kinachoelezwa na Simba tunahitaji kutoka huko? Ni moja ya mjadala mzuri na mkubwa ambao unahitaji maelezo yanayoweza kueleweka baina ya pande zote hizo mbili. Hii ni kutaka kufahamu, lakini kutaka kupata maelezo ambayo walau ama lau yanaweza kuwa na mustakabali unaoeleweka baina ya pande zote hizo mbili, ikiwa ni upande wa bodi ya ligi TFF pamoja na Simba ambao ndio club pekee kati ya club 15 ambazo zimekubali kuweza kuwa na nembo ya GSM katika mabega yao ya kushoto, huku wenyewe Simba wakikataa hilo ni mpaka pale watakapopata maelekezo ama maelezo ya kina kuhusu swala hilo, jambo ambalo pia limeonekana ni kama wapinga maendeleo ya ligi yetu ya Tanzania. Hii imekuja siku kadhaa mara baada ya CEO Barbara Gonzalez kupinga vikali kwa barua na kuandika kutaka maelezo, kitu ambacho tangu barua ya awali ya bodi ya ligi na TFF wenyewe walisema kwamba hakuna mtu yeyote ama klabu inaruhusiwa kutolea maelezo swala hilo, kitu ambacho kinaonekana ni kama ulazimishwa wa kukubali kile walichokisaini baina yao na GSM, ambao fika wanafahamika hawa ni wadhamini pamoja na watengenezaji na wasambazaji wa klabu ya Young Africans. Na siku ya usainiwaji wa mkataba hii walikuwa baadhi ya viongozi ambao ni wa Young Africans, akiwemo Hersi Said ambaye pia yuko ndani ya GSM pamoja na Haji Manara, kitu ambacho kinatia wasiwasi na shaka juu ya mkataba huo. Ni vipi leo hii Simba ambaye ni sawa na kuwa na wadhamini wawili wa jezi katika jezi moja, kwa maana ya Nike pamoja na Adidas, kitu ambacho kinaonekana si rahisi ama chepesi kuwezekana katika ulimwengu wa soka la hivi sasa, ushindani wa kibiashara. Lakini bega hilo moja lililobakia, timu zinaweza kutafuta mdhamini na zikamweka hapo kwa pesa watakaokuwa wakihitaji wao kama mdhamini mwenza wa club, kitu ambacho ni fursa kwa vilabu vyetu kupambana na kuona namna gani kibiashara. Ni kama viongozi na watu wa masoko katika vilabu hivyo wamelala. Ukitazama namna walivyokubali dili hilo la GSM bila ya kufahamu ni kwa kiasi gani watapata faida na manufaa katika swala hilo. Mimi naitwa Kevin Novati, sihitaji kuhukumiwa, mimi nimeagizwa tu.